Bwana azidi kuwabariki sana watu wa Jehova na watendee mambo mema. Sasa niko sure tuko usiku wa Saturday. Sasa ni Saturday sasa. Masaa imeruka, ni Saturday na ni usiku kabisa. Mungu awabariki sana, tendee mambo mema. Saa 7 ndio inaelekea sasa, nadhani hivyo. Mebaki dakika kadhaa, hivyo Mungu si akubariki akutendee mambo mema. Kwa kukubali tuzidi kuwa pamoja na kukubali kutufuata katika mitandao, katika YouTube zetu at Emmanuel Breakthrough TV, at Reverend Simon Njoroge M. Tukuta mahala pale, tunapenda Mungu, tunawapenda nyote. Si Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mambo mema. Like, subscribe and comment there. Comment my friend, comment something there. Na si utabarikiwa. Hii ni habari njema ya Jehova. Lazima tuiongee, lazima tusaidiane, lazima tutiane nguvu. Ni sababu ndivyo Mungu anapenda tuwe, na utazidi kubarikiwa tena zaidi, na utazidi kutendewa mambo mazuri tena zaidi na Mwokozi. Kwa hivyo akubariki sana pamoja na familia yako mahali popote huko. Najua pengine kuna watu wako kwa biashara usiku, wabarikiwe. Mahali utafikiwa na ujumbe utakubariki sana mtu wa Mungu, na utatendewa mambo mema tena zaidi. Huu wakati mwema ama dakika hii, nataka tuongee mambo ambao ni ya watu wanaitwa wakwe zetu. Wakwe ni in-laws. Baba mkwe, mama mkwe, in-laws. Ni sababu wakati mwingine in-laws tunashindwa ama tunakosa kuwaelewa vizuri. Na mimi nataka nikuambie in-laws ni wa muhimu sana maishani mwetu. In-laws ni mahali wewe mzee umetoa bibi. Bibi ya mzee, bibi yake bibi, okay. Baba yake bibi yako ndiye in-law. Father in-law, mother in-law. So tuko na wao maishani na lazima tukubali hivyo. Kama hakuna mmoja pengine mzee hayuko, mama yako, kama mama hayuko, mzee yako, kama wote wawili hawako, kuna your uncle, kuna uncle wako mmoja pale mwenye ni mkubwa namna hiyo. Mimi nataka kuongea mambo ya in-laws, wakwe zetu, baba mkwe, mama mkwe. Ni sababu tusipoelewa maishani tutaishi kusumbuka sana na kutoelewa nini kinaendelea maishani. Mimi nataka nisome maandiko hapa kitabu ya Mwanzo 31 line ya 41. 31 line ya 41. Hiyo ni Mwanzo, Genesis 31 line ya 41. Na inasema vizuri, ni sababu kuna watu hawajui kukaa na wakwe. Kuna watu ambao hawana urafiki na wakwe. Wewe ulitoa msichana mahali fulani ukamuoa, lakini haunaga uhusiano mwema na wakwe zako. Utapata shida kubwa. Utapata shida kubwa. Wakwe sio mchezo, in-law sio mchezo. Wale mabradha za bibi wacha kucheza na wao. Wapende, watilie manani, kuwa na wao ni baraka kubwa. Na unapokosa kupelekana nao vizuri, wasidi kupiga kelele juu yako, ni shida kubwa sana tena zaidi. Na Maria inasema vizuri kitabu hiyo ya Genesis ama Mwanzo 31 line ya 41. Nimehubiri na Kikuyu kwingine, na lakini sasa nataka kuieleza na Kiswahili ndio kila mtu mahali fulani yako Kenya ama ulimwengu aelewe. Na Mungu si atatubariki na mambo mema. 41 nasema hivi, Genesis 31:41 ama Mwanzo 31:41. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako. Nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. So nataka nikueleza hapa vizuri mtu wa Mungu, na sababu wewe ni mwema utashika. In-laws ama wakwe zako, ni vizuri kuelewa ya kwamba unafaa kuishi nao na amani, na unafaa kutafuta venye mtaishi nao na amani kwa kila jambo. Ni sababu wale wakwe zako ama in-laws zako ndio ambao wako na baraka zako maishani, wako na baraka ndani ya maisha yako. Kuna mahali wanaingiliaga. Ni sababu mani nasema aliishi kule 20 years na miaka 14 akakuwa na miaka miema ya kuwa anafanyia kazi mabibi.
Alifanya saba akapewa wenye hakuwa anataka, ikabidi afanyie mwingine kazi ndio abebe wote wawili. Na mali nasema hapa vizuri ya kwamba na miaka 6 sababu ya wanyama, na mali nasema ya kwamba hapa miaka hii yote ambaye alikaa pale, kuna wakati mishahara yake ama jasho yake ilibadilishwa badilishwa. Ni sababu kuna kitu nataka uelewe, mtu wa Mungu. Wakwe zako ama in-law zako wako na uwezo wa kukuteza ukikubali wakuteze. Wako na uwezo wa kukuteza ukibali wakuteze, na watakuteza hivyo nafikiria, watateza wewe boma yako, watateza watoto, watatesa biashara. Wako na uwezo wa Mungu kivyake amewapa nguvu ya kupenetrate in your family. Na maana nasema ya kwamba alibadilishiwa mambo, na ndio sababu in-laws wako na uwezo wa kuharibu maisha wakiwa mbali. We mama ambao umeolewa mahali, uko na baba zako ama baba yako na mama yako, wakati unaona mama yako akikupigia simu mara nyingi mara nyingi, hata kama anapiga na furaha inakani kwa roho na anakuuliza mko namna gani, hiyo anakona roho, akona ile uzuri kwa roho, ama kwa kinywa chake anakuongeleza vizuri. Wakati mwingine roho haikuwa ikiongea vizuri, ni sababu kuna wakati mwingine wazazi wanaulizaga Wanjiru wangu, Waithira wangu, Atieno wangu, whoever wangu, msichana wangu aliendaga namna gani? Ile sauti ya kutokuwa wazazi wameachilia msichana na amani, ama hawajaachilia msichana na ile njia inafaa, wana access ama kuna ile njia wanatumiaga kufuata familia ya mtu, na njia ambao ni ya either na njia ambao ni ya uchungu kwa roho. That one now huwezi endelea utake usitake. Kwa hivyo utabadilishiwa hali ya maisha, utakuwa na maisha magumu kwa biashara, kwa boma na kila mahali. Kuna mambo yako itabadilika sababu ya wako hawa, wako hawa lazima wapewe heshima na njia zote. Ndio sababu tuna advise vijana na wasichana, unapoenda kuana, pitia njia mzuri, pitia njia mzuri. Hii ni pea wazazi heshima ndio wakufungue na amani, bila kufunguliwa na wale wakwe. Boma itaishi na shida na itaishi na kilio kingi sana. Kwa hivyo wakwe lazima tuwachuge na tukae nao na njia yenye inafaa na tukae nao na amani. Inasema kwa kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka ahangelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungelinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Kwa hivyo mimi nataka nikueleze, Mungu tu ndiye anaweza ingilia katikati yako na in-law ama na wakwe, ndio kuwe na amani, na ataingilia na hii njia nitakwambia hapa. Mungu mwenyewe niye ako na uwezo wa kuzima ama kunyamasisa in-law ama wakwe na njia za kibibilia. Kwa hivyo wewe hapo unasemaga hamsikilizanagi na wakwe, ulienda huko hawakukuongelesha vizuri, hata hutairudi. Wewe ni uko na shida, sio wao. Watakutesa, watakusubua venye hujaiona. Mali nasema angelitoka pale mikono mitupu, isipokuwa Mungu akakuwa pande yake. Kwa hivyo ni katikati ya mtu boma ama mzee na in-law zake ama wakwe zake, kuna bidi kuwe na amani nyingi sana, kuna bidi kuwe na kusikilizana kwingi tena zaidi, kuna bidi kuwe Mungu ako pale ndani na anaigizagwa na hii njia nitasoma hapa. Ni sababu kuna watu wako na mabibi wameoa, wamekaa nao miaka 15, wengine 20, wengine 10. Hawana shughuli ya kwenda kuangalia wakwe na njia ya kimaandiko, na njia ya kimaandiko. Unajua umezoea kutembea pale na kashopping ka 200, kutuma 200 pale. Wakati mwingine hata wewe unashindikana wewe ni aina gani? Kwa nini ubebe mambo hivyo? Kuna watu wanaendaga hata wengine hawaendi. Yaani unakuta mtu December zote ni kwa kina mzee, boma ni kwa kina mzee inajua, boma ni kwa kina mzee inajua, haijui kwa kina bibi. Wakati mwingine geuza njia. Mimi wakati huu nimeenda kwetu hii December, nimeenda kwetu, nilitembea kwetu na pamoja na familia na bibi. Hii December ingine ama mwezi wa sita nitatembea kwa kina bibi, niende nisalimie hiyo familia, wakwe zangu, na nisalimie hiyo boma na wanibariki sababu wako na baraka zangu. So hapa nataka uelewe ni nini unafaa kufanya ndio msikilizane na wakwe zako, ndio mkuwe na amani, wakubariki.